Kwa majina ni Ernest Ogeto aka adui wa the broad-based government. Mr. Speaker, kitu ya kwanza nataka kuuliza mheshimiwa mwenye ametoka kwa ground. Amesema kwamba watu wafundishwe jua kali. Does it mean yeye venye ametuambia hajasoma, watoto wake sahii ni jua kali anafundisha? Tuanzie hapo. Kama anataka kujibu haina shida.
Mimi watoto wangu wamesoma, si ati hawajasoma. Wamesoma, ni karibu watatu na hata mmoja anamaliza hii mwaka amalize shule. Lakini nimewafunza kufanya jua kali. Hata wa kwanza anafanya jua kali. Wa kwanza anafanya jua kali. Na wa pili namuonyesha pia atafanya jua kali. Na nimemwambia serikali haiandikangi watu. Ni ufanye kijua kali, ukibahatika tu ufanye ukiuliza kazi kwa serikali. Ufanye, kuna mtu amesema ati hakuna watu hapa kazi mtaani, enda hapa Ruben upate watu wakiosha mitaro kuanzia kesho pale. Watu wameandikwa. Juzi Sakaja ameandika watu kazi. Hapa Ruben watu wamejaa hapo wanatengeneza mitaro. Nani hawaonangi? Ukisema ati hakuna kazi, si wame kazi iko. Ni kazi ya mtaani tu.
Thank you for your answer. Though I think hakuna mtu mwenye amekuwa convinced enough na hiyo jibu yako. Kwa sababu gani? Saa hii ukisomesha mtoto uko na target. Tuambiane ukweli, wakati the government in place saa hii iliingia uongozini, ajenda yao ya kwanza ilikuwa kwamba tunataka kupatia vijana kazi ambao hawana kazi. Ruto mwenyewe akikampeni akaambia watu kwamba wajinga wameisha Kenya, which means people are learned. People are learned. Kulingana na wewe ni siasa, lakini alisema na sisi tunaichukulia kulingana na vile alisema. So saa hii wakati tunasimama hapa kuambia watu kwamba kazi ziko, vijana ndio hawataki kufanya kazi, mheshimiwa, tulikuwa na COVID-19, which was 2018, I think, somewhere there. Sisi ni wale baadhi ya wale tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kuosha mitaro pale chini, kulikuanga chang'aa, kuna hiyo mtaro imepita hapo nyuma. Yule ndugu yangu hawezi nikumbuka, lakini mimi namkumbuka, tulifanya hiyo kazi na yeye. So usikuje kukuwa discriminatory in a way that unataka kuonyesha watu kwamba kazi iko, wao ndio hawataki. Umeuliza madaktari hapa, there is one guy here ameinua mkono akasema yeye ni daktari, amehitimu, lakini mnataka kurubbish everybody. So should you want us to come with certificates in our parts ndio mjue tumesoma? Hmm? Hiyo ndio evidence mnataka tukuje nayo? Kitu kama ni mbaya, tuseme ni mbaya, tutafutie solution ya hiyo kitu. Tusikuje kuwa kwamba sasa wakati the deal is good for you, you want to assume that everybody is satisfied. So Mr. Speaker, tusikue hapa kuharibu wakati mingi. Vile umesema juzi, mumekuwa hapa nyuma kuongea mambo ya ID. For sure hakuna venye mtu atasema unless ilipotea. Hakuna mtu atakuwa Nairobi unless ni mwanafunzi, na lazima akuwe ni grade ya chini kuanzia hii ya kwanza mpaka grade 9, au ndio hawezi kuwa na ID. Lakini mtu mwenye amekuja Nairobi kuhustle lazima akuwe ako na ID. So what was the meaning of kuja huko kutuambia all those propagandas that tunataka kuleta watu wapee watu ID hapa? Surely, Mr. Speaker, we are heading to ng'ombe nyama kama ni ya kukufa tuseme imekufa, haikuchinjwa. Ukweli hii serikali imetufail. We must agree. And for a fact, kama Ruto ni mtu anasikiza saa hii tukiongea, atafute solution ya kusolve hii vijana yenye aliambia kwamba wajinga wameisha Kenya, au wajinga wenye alisema wameisha Kenya ndio hao wanamsumbua saa hii, sababu yeye mwenyewe aliadmit hakuna mjinga saa hii. How come today utuambie kuna Hustler Fund kidogo?
One minute.
It's okay. But you add me one another one because I interrupt. Mr. Speaker, saa hii tunaambiwa kuhusu Hustler Fund. Hustler Fund inakuja 500 for instance. Ukatwe uambiwe umekatwa savings yenye hujafungua account. Umewekewa savings, si ndio? Kitambo utoe hiyo pesa ifike kwa simu yako ni 475. Enda kwa M-Pesa usimame uitoe. Itaenda kununua miwa ya nani hapa Kobil ukuje kuuzia watu. Hmm? Naendelea kuongea, nitaongea. Those are facts. Those are facts. Saa hii mmetuambia sijui hiyo Hustler Fund ilikuwa inakuja sijui nini nini. For sure. Hustler Fund saa hii tumeletewa tena mambo ingine, tunaambiwa ni loan ya kujenga. Hii loan ya kujenga saa hii unajua Ukitaka loan unaenda kwa bank. Hii ya kujenga imewekwa wapi? Penye utaenda upeleke title deed yenye mimi sina, iko under the custody of my father. Sasa saa hii nataka kujenga, nataka hiyo loan, natoa wapi hiyo title deed? Because sijazaliwa peke yangu nipewe, tuko wengi, eh? So should I be demonizing my brothers, mimi nipewe loan niende nijenge at the expense of the family, Mr. Speaker? So hata kama mimi sipingi kitu yeyote, lakini let's be factual. Ukitaka kutetea, be factual and substantiate your points. Thank you.